Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa Okoka Leo TV. Ni siku nyingine tena ambapo tunajifunza somo letu, somo jipya, somo linalohusu akili. Leo tutaangalia somo letu lina kichwa cha habari kinasema akili. Sasa akili ni nini? Mwalike ndugu yako, jamaa yako, usisahau kushare na kusubscribe channel hii na kushare kwa mwingine ili aweze kujifunza somo hili la akili. Sasa akili ni nini? Akili tunasema kwamba ni uwezo wa kulielewa, kulifahamu ama kulitenda jambo fulani katika hekima na maarifa. Uwezo wa kulielewa, kulifahamu ama kulitenda jambo fulani katika hekima na maarifa. Hiyo ndio akili. Haleluya. Hiyo ndio akili. Sasa akili katika lugha ya Kiingereza ama Kibiblia jinsi ilivyoandikwa kwa maneno mengine ya Kiingereza, linaweza kuwa limetafsiriwa ama limeandikwa kwa namna ya wisdom, mind, understanding ama prudent. Lakini inamaanisha wisdom, hekima, mind, utashi, understanding, ufahamu. Haleluya. Hiyo ndio akili. Inajumuisha mambo hayo yote niliyoyaorodhesha hapo. Na ni vizuri sana kutofautisha kwamba akili ni tofauti na brain, ubongo. Ukisearch ubongo kwenye Biblia huwezi kupata, ila ukisearch akili utapata. Umeona, kwa sababu akili ni kitu kingine kabisa, ndio tunaenda kukiangalia leo. Sasa unaweza nikuulize swali labda, unafikiri akili inakaa wapi? Akili inakaa wapi? Bila shaka umepata jibu kwamba akili inakaa kichwani, si ndio? Sasa nitakueleza akili inakaa wapi. Katika Kutoka 35 mstari wa 35, nisikilize vizuri, Biblia inasema amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi za kila aina, katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza, katika nyuzi rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote, na ya wenye kufumbua kazi za werevu. Lakini anasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Kwa akili zinakaa moyoni. Sasa kuna akili za kichwani na akili za moyoni. Nazungumza akili za moyoni. Tutakuwa tunagusia gusia kwa habari ya akili za kichwani, lakini tutaangalia zaidi akili za moyoni. Haleluya. Haleluya. Kwa akili zinakaa moyoni, sio kichwani. Hatuzungumzia akili za kichwani. Na nataka nikwambie kwamba kwani tunadili na akili za moyoni? Kwa sababu mtu mwenye akili za moyoni ana uwezo wa kumdirect. Yaani akili za moyoni zinaongoza akili za kichwani. Ukiwa na akili za kichwani peke yake bila akili za moyoni, nitakuonyesha mifano kadhaa ambayo itakufanya uone kwamba kumbe akili za moyoni ndio akili hasa. Haleluya. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye akili za moyoni akisema neno, mwenye akili za kichwani huwa ni ngumu sana kumwelewa. Unaelewa vizuri? Na mtu wa akili za kichwani akisema neno, mtu wa akili za moyoni analielewa. Lakini mtu wa akili za moyoni akisema neno, mtu wa akili za kichwani hawezi kuelewa. Ndio unakuta kwamba Yesu anawaambia mimi ni mkate, kuleni nyama yangu na kunyweni damu yangu. Wale waliokuwa na akili za kichwani wakawa wanajiuliza, huyu mtu anasema tumle. Mtu mwenye akili za kichwani tu hana akili za moyoni. Yesu anaposema mimi ni mwana wa Mungu, anauliza Mungu amezaa? Sio, ni akili za kichwani, sio akili za moyoni. Akili za moyoni zikiongea jambo, akili za kichwani ni ngumu sana kuelewa. Unahitaji kuwa na akili za moyoni ili kuelewa mtu wa akili za moyoni, na unahitaji akili za moyoni ili kumuelewa mtu wa akili za kawaida za kichwani.
Kazi ya akili za kichwani na akili za moyoni ni mbili tofauti. Utanielewa hapo mbele. Sasa Mungu amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kila kazi ya kila namna, ya kila aina. Haleluya. Katika 36:2, Kutoka 36:2 anasema, basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Moyo wa akili, sio kichwa cha akili, moyo wa akili. Haleluya. Tafuta kuwa na akili za moyoni, utanielewa mbele hapo. Katika Mithali 18, katika Mithali 18 kuna kitu hapa anakisema, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Aliye na akili moyoni, sio kichwani. Aliye na akili moyoni. Akili za kichwani zinakuja, zinategemea pia na unakulaje. Ndio maana kuna watu tumetofautiana akili, ila akili za moyoni zinatoka kwa Mungu direct. Kwa tamani sana kuwa na akili za moyoni. Nilikuwa nakuonyesha kwamba akili tunazozizungumza zinakaa wapi. Akili za kichwani zisipokuwa connected na akili za moyoni zitafanya mambo ambayo mpaka wewe unakuwa unajiuliza, huyu mtu amewaza nini? Kwa mfano, mtu anakwambia wanaume kwa wanaume waoane. Hizo ni akili za kichwani ambazo haziko connected na akili za moyoni. Usiamini sana akili ya kichwani. Akili ya kichwani inaweza ikafanya kitu hapa mpaka mkabaki mnashangaa. Akili ya kichwani inaandika kwamba sigara ni hatari kwa afya yako, na yeye aliyeandika ndio anaenda kuvuta. Unakuta ni dokta anawaona kuna watu amewahudumia wanaumwa magonjwa yaliyosababishwa na moshi wa sigara ama bangi ama uzinzi, ukimwi, na yeye akimaliza kutibu anaenda anavuta. Hizo ni akili za kichwani tu bila kuwa connected na akili za moyoni. Haleluya. Sasa akili ni nini? Maana nimeeleza, nimekufafanulia pale mwanzo, lakini kwa jinsi tunapoenda bado unaona kuna changamoto. Bado unaona kuna changamoto kubwa. Sasa unajiuliza akili ni nini? Sasa mimi nitakwambia akili ni nini. Ziko point kadhaa hapa, zisikilize kwa makini, zitakwambia akili ni nini. Point ya kwanza inapatikana katika Zaburi 14 na mstari wa pili. Zaburi 14 na mstari wa pili inasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa akili ya kwanza, mtu mwenye akili, tunapozungumzia akili maana yake ni kumtafuta Mungu. Ukiona mtu anamtafuta Mungu, huyo mtu ana akili. Ukiona mtu anamtafuta Mungu, huyo mtu ana akili. Watu wanapokusanyika, wanakusanyika, wanamwabudu Mungu kwa sifa nyingi, kwa shangwe na maombi ya kulia na kuomboleza. Hao watu wana akili. Sasa wewe unajihadhari, usipokuwa ukiwa na akili za kichwani peke yake utafikiri zile ni kelele. Sio kelele. Wale watu wana akili. Mungu anasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa kumtafuta Mungu, hiyo ni akili. Ukitaka kuona wewe una akili, basi umtafute Mungu. Utamtafuta Mungu kwa ibada, kwa kuomba, kwa kusoma neno lake, kutaka kuwa kama Mungu anavyotaka.
Huyo mtu ana akili. Haleluya. Angalia katika Yeremia sura ya 4 mstari wa 22, anasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mema, katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Ni wapumbavu, wanifahamu. Sasa nikuulize swali, nani amewahi kupigwa na mzazi wake kwa sababu ameenda kucheza mpira au ameenda kucheza? Bila shaka wapo, mpo wengi. Je, kucheza mpira ni dhambi ama ni kosa? Ukiangalia utagundua kuna sababu iliyokufanya ukapigwa, ikaonekana kucheza mpira ni useless. Sasa unakuta dunia ya sasa hivi inatenga mabilions ya mabilions katika michezo. Michezo tu michezo, wanakusanyika mahali wanacheza, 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 kila mtu anacheza sehemu yake, lakini kwenye kumtafuta Mungu hakuna nchi inayowekeza bajeti kwamba hii bajeti basi ni ya kumtafuta Mungu. Watu wangu ni wapumbavu, ni watu waliopungukiwa na akili. Anasema wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya. Sikiliza, kama ulipigwa na mzazi kwa sababu ulienda kucheza mpira, how comes upongezwe kwa kucheza mpira ili hali wakati ukiwa mtoto ulipigwa kwa sababu ulienda kucheza mpira? Kuna mambo ya msingi watu hawajafanya. Unakuta watu kama nilivyosema, serikali zinawekeza kwenye burudani, michezo, burudani, lakini haziwekezi kwenye kumtafuta Mungu. Serikali za duniani nyingi ndo zinafanya. Sasa Biblia inasema watu wangu hawanijui, ni wapumbavu, hawanijui. Sikiliza, dunia sasa hivi imetenga mambo namna ifuatayo. Imetenga hili jambo ni la kiuchumi, jambo hili ni la kisiasa, jambo hili ni la kiteknolojia, jambo hili ni hili, halafu kuna jambo la dini. Unaelewa manake? Manake wamezuia Mungu asipate nafasi kwenye mambo wanayoyafanya. Ni shetani tu anacheza akili za kichwani, ana corrupt the minds. Mtu ambaye akili yake haiko sawa, Biblia inamuita kwamba akili iliyoharibika, anasema ni corrupt minds. Wale wanaotumia kompyuta wananielewa, faili ikicorrupt inakuacha. Sasa mind iliyo corrupt inakuwa kama ina sura ya faili ile lile, lakini kumbe ndani imecorrupt. Manake nini? Manake ni kwamba tunathamini mambo ambayo hayana tija, ambayo utotoni tulipigwa kwa hayo, lakini tukiwa wakubwa tunathamini na kuwekea bajeti kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa, tulipokuwa watoto tulipigwa kwa sababu hatujafanya homework na hatujafanya kazi za nyumbani, tukawa tunakimbilia kwenye kucheza. Unanielewa vizuri? Lakini leo hatufanyi mambo ya msingi kwanza kumtafuta Mungu, kuwekeza. Serikali nyingi hazina fungu hilo. Ukiwauliza wana sababu nyingi, hazina fungu hilo. Kwa nini? Kwa sababu zimeamua kuacha kukaa katika neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni taa. Ukitaka kujua ni taa, wewe chukua gari, nenda mahali, kaa huko mpaka usiku, alafu rudi nyumbani bila kuwasha taa za gari, tuone kama utafika na gari nyumbani. Hautafika. Kwa hiyo tunafanya hivyo, ni kwamba tu hajatokea mtu wa kutupiga, wa kutuambia nitawapiga kwa sababu nyinyi mnaweka vitu Kwenye michezo. Kwa lugha fupi, tunapenda kucheza. Tunaweka vitu kwenye michezo, hatuweki bajeti kwenye mambo ya Mungu. Matokeo yake tunajikuta tunapoteza muda mwingi kwenye mambo yasiyo na tija. Sulemani anaita mambo haya ni ubatili na kujilisha upepo. Kwa kama tulipigwa tukiwa wadogo kwa sababu tunaenda kucheza, tujafanya mambo ya msingi. Manake jambo la kwanza msingi anasema Mungu akawachungulia wanadamu aone kama kuna mtu mwenye akili amtafutaye. Angeweza kusema aone kama kuna mtu mwenye akili aliyefungua mabenki ama aliyeanzisha viwanda ama aliyelima mashamba, lakini hakusema hayo yote. Inasema aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Unaelewa manake? Manake mtu mwenye akili ni yule anayemtafuta Mungu. Wekeza kwenye kumtafuta Mungu, hayo mambo mengine yatakuwa na thamani kama ukimpata Mungu kwanza. Mtu mmoja aliwahi kusema, akasema jambo lolote unalolifanya kabla ya Mungu hesabu kwamba ni sifuri. Sifuri ikiwa kama sifuri haina thamani. Sasa kuna watu wameanza, wamefungua viwanda, wamefungua mashamba, wanalima, wana mabenki, lakini Mungu hawana. Kwa maanake yote waliofanya ni sifuri. Lakini ukianza na Mungu, Mungu namba moja, alafu ukaja ukafungua kiwanda, weka sifuri pale. Ukaja ukafungua mashamba, weka sifuri. Kama ilikuwa moja, ukiongeza sifuri inakuwa 10, ukiongeza sifuri kwa mbele yake inakuwa 100, hivyo hivyo hivyo. Kwa kitu unachokifanya kinakuwa na thamani kwa sababu umemtafuta Mungu kwanza. Sasa akili za moyoni zinakuongoza umtafute Mungu kwanza. Mtu mwenye akili ni yule mtu anayemtafuta Mungu. Haijalishi unaweza ukamuona wewe ni kama ni maskini, ni mtu wa hali ya chini, lakini anayemtafuta Mungu huyo ni mtu mwenye akili. Mungu ndio anayesema, sio dunia. Kwa sababu labda nikuongezee kitu. Biblia inaposema usimwache elimu aende zake, tafsiri vizuri pale. Haina maana tu education unayosema wewe. Ukifuatilia katika lugha ya Kiingereza nakwambia instructions. Instructions. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu kuhusiana na instructions. Katika Kumbukumbu la Torati 4:6. Kumbukumbu la Torati 4:6, nikuonyeshe kitu hapa. Anasema zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Zishikeni basi mkazitende. Nini? Hapa mstari wa kwanza anasema, na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo. Amri na hukumu ndio instructions. Anaposema usimwache elimu huyu aende zake, anamaanisha usiache hizi instructions. Kwa sababu hizi nyingine nimesema ni akili za kichwani. Ndio maana nikasema mtu ambaye anazishika amri za Mungu ana uwezo wa kufanya haya anayoyafanya mtu wa kawaida. Huyu mtu anayefanya ni mtu anayefanya kwenye huyo akili za kichwani, ni mtu anayefanya kwenye layer ya kawaida. Akili za kichwani hazielewi hasa dunia iliumbwa umbwaje. Lakini katika Mwanzo sura ya kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na kuna mtu anauliza kabla ya mbingu na nchi kuumbwa Mungu alikuwa wapi? Nisikilize. Anaposema mbingu na nchi, maana yake dunia hii, kwenye hii dunia surface tunamokanyaga kwenye ardhi hii ndio nchi. Kuanzia hapa kwenye hii atmosphere, hii surface yote hii mpaka hapa ndege wanakoruka, tunakorusha ndege zetu, hii ni mbingu. Unaelewa? Paulo anasema nikafika mbingu ya tatu. Maanake hii layer ya kwanza ndio sisi tunafanya shughuli zetu hapa, tunarusha ndege zetu, ndege wa angani wanaruka hapa. Hii ni mbingu ya kwanza.
Layer nyingine ya mbingu ni ile ambayo ina sayari, jua, solar systems namaanisha. Mbingu ya tatu ndio iko Mungu kule. Unaelewa vizuri sasa? Na ndio maana anasema mbingu na nchi za sasa zimewekwa katika akiba ya moto. Maanake mbingu na nchi hii zitawekwa kwenye moto. Kwa Mungu wakati anaumba alikuwa mbinguni. Sasa huwezi kuyajua hayo kama unatumia akili za kichwani. Akili za kichwani inakataa. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna Mungu. Wako watu wanaosema leo hakuna Mungu. Biblia imemuita huyo mtu ni mpumbavu. Lakini mtu mwenye akili ni yule amtafutaye Mungu. Haleluya. Pointi ya pili, kumcha Bwana. Biblia inasema kumcha Bwana. Hebu tusome katika Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Anasema hivi, nisikilize vizuri. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana, kumcha, unajua the fear of the Lord. Sehemu fulani anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. The fear of the Lord. Sasa mtu anayekwambia wanaume kwa wanaume tuoane hana fear of the Lord. Mtu mwenye fear of the Lord atasema hey, Mungu hakuagiza kitu kama hiki. Kwa itampelekea asifanye jambo lile. Wakati Mungu anashuka kuhukumu, yule mtu atakuwa salama. Ila huyu ambaye hakuwa na fear of the Lord alifanya. Unanielewa vizuri? Kwa the fear of the Lord, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Nimekwambia hekima ndio ni akili ya moyoni. Haleluya. Kwa hiyo lazima, ndio maana anasema zishikeni basi mkazitende amri hizi, instructions, amri na hukumu, maelekezo yote. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na akili za moyoni. Jambo linalofuata, mtu mwenye akili. Akili ni kuepuka tanzi na mitego ya mauti. Kuepuka tanzi na mitego ya mauti. Kama huwezi kuepuka tanzi na mitego ya mauti, wewe bado unatumia akili za kichwani. Unatakiwa utumie akili za moyoni. Akili za moyoni zinatoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mithali 13:14. Mithali 13:14 anasema hivi. Anasema sheria ya mwenye akili ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Unajua mauti na kifo ni mambo mawili tofauti. Kifo ni kufa. Ukiwa mwanadamu, ukiwa hai, unaweza ukafa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti unakufa duniani na unakufa katika ulimwengu wa roho. Maanake kufa ni mwili unatengana na roho. Maanake mauti ni roho inatengana na Mungu. Si unanielewa vizuri? Kwa inazungumzia, anasema kwamba anaepuka mitego, tanzi za mauti. Paulo anasema kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kwamba kufa mwili ndio unakufa, lakini mauti inakuja mpaka rohoni. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba unakufa kimwili na unakufa kiroho. Umenielewa vizuri? Sasa mwenye akili huepuka. Unakuta kuna watu, Biblia inasema shina moja na mabaya ni kupenda fedha. Lile swali ambalo shetani alikuwa anamuuliza Yesu siku ile kama mtego, watu wengi wanaulizwa leo na wananasa. Walikuwa hawaelewi kwa nini ilitokea Yesu akaulizwa lile swali. Alikuwa anatupa reference kwamba hili swali mtaulizwa. Kwa hiyo mkiulizwa mjibu kama mimi nilivyojibu. Anasema nisujudie, nitakupa mali zote. Na kuna watu sasa hivi wameuza nafsi zao Kwa shetani kwa sababu ya mali. Manake wamekamatwa katika mtego. Sasa mwenye akili anaepuka tanzi na mitego ya mauti. Unaelewa vizuri? Unajua kabisa hili jambo siliwezi mwenyewe. Mungu yupo kwa ajili ya kuwezesha. Haleluya! Unapokaa ndani ya Mungu, unaposoma maneno ya Mungu, Mungu anakupa akili ya kuepuka tanzi na mitego ya mauti. Sasa watu wameingia huko hawawezi tena kutoka. Unajikuta umeingia huko huwezi tena kutoka. Kwa nini? Mwambie Mungu akupe akili za moyoni, utatoka. Akili za moyoni, akili ya moyoni ya kutoka kwenye maeneo kama hayo ni hii hapa. Jambo la kwanza, weka uhusiano wako wewe na Mungu. Amua moyoni kwamba Mungu, ninakukubali wewe, nataka sasa, nataka niwe mtoto wako, uninasue kutoka kwenye huu mtego, nirudi niwe mtumishi wako. Mungu atakunasua. Aone mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kumtafuta Mungu haijalishi uko wapi, mtafute Mungu. Anasema mtafuteni, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni yeye madamu hiyo karibu. Anasema akili, pointi inayofuata ni kushauriana vizuri ama kushauriana kwa akili. Ni kushauriana vizuri au kushauriana kwa akili. Katika Mithali 24:6, Mithali 24:6, Mithali 24:6 anasema, maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Mashauri ya akili, unaelewa vizuri? Mashauri ya akili. In English anasema, for by wise counsel thou shalt make thy war, and in multitude of counselors there is safety. Mashauri ya akili, anazungumziwa mwenye akili ya moyoni. Penda ushauri. Hii ngoja nikusaidie wewe ambaye ni mtu mkubwa sana, una wazifa mkubwa, una umaarufu, ni mtu ambaye unatamani sana kutembea katika akili ya moyoni ili usije ukakosea. Watumishi wa Mungu hawa unaowaona, kwa sababu unao nafasi, una uwezo wa kuwaomba wakaja ulipo, ama ukawafuata ukawaambia, nahitaji sana nisikie Mungu anasema nini juu yangu. Unaelewa vizuri? Tumia hao watumishi waliopo, si kwa sababu ni maarufu, tumia tu wakati fulani, tumia hao wadogo wa kawaida tu. Una uwezo huo, watumie gari, waje hata ofisini, hata kama ni nyumbani private, wakuambia habari za Mungu. Mungu anasemaje? Mungu atazungumza na wewe, kwa sababu Mungu ana tabia ya kuwajulisha watu jambo hata kabla halijatokea. Hata acha jambo litokee liwapate, lazima atawapasha habari. Sikiliza, shetani huwa ana kawaida ya kutumbukiza jambo baya. Akishatumbukiza jambo baya, anataka ukosee. Of course anajua litakuumiza, hiyo ni advantage kwake. Lakini pili, anataka ufanye maamuzi mabaya kwa sababu ya hali, na kadri unapokuwa maarufu ndipo unapokuwa unachanganyikiwa namna ya kufanya maamuzi vizuri. Maarufu ama na wasifa mkubwa, ili alete madhara kwenye familia yako. Sikiliza, Herode alikuwa ni mtu mkubwa sana. Akategewa mtego na shetani, hakujua kama ni mtego. Binti yake akacheza, akafurahi, akamwambia sema lolote nitakupa. Mtego wake ulikuwa ni sema lolote nitakupa. Kwa sababu alijua ni mfalme, akishasema hivi tu basi.
Alafu amemwandaa mtu wa kumkosesha. Yule mtoto akaenda kumuuliza mama yake, niseme nini? Sasa kwa sababu mama yake alishaandaliwa na shetani, akasema dai kichwa cha Yohana. Mtoto yule akaja akasema, nahitaji kichwa cha Yohana kwenye bakuli niletewe. Yohana Mbatizaji, kwa lugha fupi, mtumishi wa Mungu. Akakosea. Sasa kwa sababu ndio maana nimesema shetani huwa anakutengenezea jambo ambalo kulingana na mazingira uliyojiwekea ama uliowekewa na hali ulionayo utajikuta tu unakosea. Unaelewa? Hakuwa na kiasi kwenye ku. Biblia inasema usiape mbinguni ama duniani. Mtu anasema haki ya Mungu. Biblia inasema.